Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi ya tatu katika mtiririko wa hadithi mashuhuri zinazonasibishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hadithi inayosema aljannatu tahta aqdami lummahati, aljannatu tahta aqdami lummahati, pepo ipo chini ya miguu ya kina mama, ipo chini ya nyayo za kina mama. Man shi'na adkhalna, watakayetaka kumuingiza peponi watamuingiza, wa man shi'na akhrajna, na atakayetaka kumtoa peponi watamtoa, kwa sababu pepo ipo chini ya miguu yao. Hadithi hii dhakarahu Sheikh Al-Albani rahimahullah fi silsilati ad-da'ifati. Hadithi hii Sheikh Al-Albani ameitaja katika mtiririko wa hadithi dhaif, ni kitabu hicho. Waqala, na akasema maudhu'un, kwamba hadithi hii ni maudhu'. Hadithi maudhu' ni hadithi iliyotengenezwa na ikaundwa kisha ikanasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walkadhibu almukhtalaqu almasnu'u ala an-nabi fadhalika almawdhu'u, kama anavyosema Al-Baiquni. Usahihi sasa wa maana ya hadithi hii, anna Jahimata jaa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Jahima alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, kisha akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, aradtu an aghzuwa, nimetaka kwenda vitani, waqad ji'tu astashiruka, nimekuja kukutaka ushauri, niende au nisiende? Faqala, akasema hal laka min ummin, je, una mama? Mama yako yupo? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala falzamha, basi lazimiana na mama yako, kulingana na hali aliyoiona kwa yule mtu kwamba sahihi ni kubaki na mama yake na sio kwenda vitani. Falzamha, lazimiana na mama yako, baki naye umhudumie. Fa innal jannata, hakika ya pepo, tahta rijlaiha, ipo chini ya miguu yake, ipo chini ya miguu yake. Qala anhu al-Albani, Imam al-Albani amesema kuhusiana na hadithi hii fi sahihi an-Nasa'i, katika sahihi an-Nasa'i kwamba hasanun sahihun, hadithi hii ni hasanun sahihun. Kwa maana ya hadithi hii pamoja na kwamba inaafikiana na ile, lakini lafdhi hii ndiyo iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sio ile ambayo inasema pepo ipo chini ya nyayo za kina mama. Wakitaka kumuingiza mtu peponi wanamuingiza, na wakitaka wanamtoa peponi. Barakallahu fikum.